Baada ya kuzuiliwa katika korokoro za polisi kwa muda wa siku 3, washukiwa hao hatimaye walifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali, tayari kujibu mashtaka kuhusiana na kifo cha aliyekuwa wakati mmoja mbunge wa Juja George Thuo. Hata hivyo, washukiwa hao Paul Wainaina ambaye ni mmiliki wa Club Pokis mjini Thika, Christopher Lumbazio Andika, Andrew Karanja Wainaina, Samuel Kuria Ngugi, Esther Mulinge na Ruth Rongo hawakutakiwa kujibu mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba mahakama kuwapa muda zaidi ili wakamilishe uchunguzi wao.
Of Sergeant Martin Nyugu.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kupitia mmoja wa maafisa wake Catherine Mwaniki aliiomba mahakama kuruhusu polisi wazidi kuwazuilia washukiwa hao kwa muda wa siku 8 ili wakamilishe uchunguzi wao.
We are praying that the six respondents be continued detained at Muthaiga Police Station.
Jaribio la wakili wa washukiwa hao Cliff Ombeta kupinga ombi hilo liligonga mwamba baada ya jaji wa mahakama ya juu David Majanja kuruhusu upande wa mashtaka kuendelea kuwazuilia washukiwa hao. Jaji Majanja aliwaamuru washukiwa hao kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga hadi tarehe 14 mwezi huu watakaporejeshwa kotini kujibu mashtaka kuhusiana na kifo cha Thuo. Washukiwa hao walitiwa nguvuni siku 3 zilizopita baada ya polisi kupokea ripoti kutoka kwa mpasuaji wa serikali. Kulingana na ripoti hiyo, Thuo alifariki kutokana na kupewa sumu. Thuo aliaga dunia mnamo tarehe 17 mwezi Novemba mwaka jana katika Club Pokis ambako alikuwa amejiunga na marafiki kupata mvinyo. Kimeli arap Kemei, Citizen Nipashe, Nairobi.